Yes, katika mazungumzo leo ya Comrade nazungumzia kwamba unajua kuna watu wana chuki na wewe, lakini wanatumia mbinu mbadala kuwasilisha chuki zako kwako. Wanaweza wakatumia kitu kingine kuelezea chuki zao kwako. Wakawa wanazungumza labda jambo fulani kuhusu muonekano wako, kuhusu labda matendo lako fulani, au kuhusu harakati zako, au kuhusu sanaa yako, au kuhusu shughuli yako unayoifanya, au kuhusu kazi yako. Lakini kiuhalisia ni kwamba wale watu wana chuki tu na wewe. Ana chuki lakini ameshindwa ni wapi ambapo ataiweka chuki yake kwako. Anaingia kwenye shughuli zako, anaingia kwenye muonekano wako, anaingia kwenye harakati yako, au anaweza akaingia hata kwenye itikadi yako. Kwa watu hao wapo, mimi nakutana nao. Watu wana chuki tu, lakini kwa sababu anatafuta watu kwa kuungana naye ili waweze kuona kama vile huyu jamaa tunampiga kwa sababu fulani. Kwa hiyo anatumia kile kigezo, lakini tunatambua kwamba wewe una chuki tu na mimi, lakini huna hilo unalolisema kwamba ndio sababu. Kwa mimi nachoweza kukupa ujumbe kijana mwenzangu leo, usiogope. Kila unachokifanya kinawafurahisha baadhi ya watu, na kuna watu pia watachukia kwa kile unachokifanya. Lakini vile vile maisha yako huwezi ukawafurahisha watu wote. Kuna watu tu watakuchukia, hata ufanye nini bado watakuchukia. Wataendelea kukuona wewe haufai, watakuona wewe hujui, wataona huna kipaji, watakuona huna sanaa, watakuona huna mawazo, na watakuona huna busara, hata ungefanya nini. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kukifanya wewe kama kijana ni kumove on na harakati zako, kwa sababu huwezi ukawashawishi watu wote wakupende, lakini huwezi ukawafanya watu wote wanunue bidhaa yako, lakini harakati zako haziwezi zikawafurahisha watu wote. Keep moving, endelea kusonga mbele, usiogope, hayo ni maisha yako, na hata anayekupinga naye ana maisha yake, lakini na wewe pengine huyafuatilii, lakini yeye anahangaika kukuumiza wewe, anahangaika kukustopisha, anahangaika kuhakikisha kwamba wewe huwezi.